Yaani ubaya nyinyi wanaume nyinyi mna tabia mnateteana kwa kila kitu. Wewe Dula yule. Katika watu siwaamini kwenye maisha yangu, haki ya Mungu na mtume ni yule mpumbavu.
Nani?
Dula. Dula muongo sana.
Ah, Madula yani katika wanangu ambao ni wababaishaji, Dula namtoa kwa sababu Dula amenyoka hivi. Ni mtu ambaye anaongea kitu serious. Yaani kwa kitu chochote ukitaka ujue ukweli muulize Dula.
Dula ni mtu wa kusimama unamtetea Dula wewe.
Nakwambia.
Wewe tumpigie simu. Subiri nimpigie.
Ufanyaje? Acha ujinga.
Subiri tumjaribu.
Huwezi jua ameamkaje, acha ujinga.
Subiri tumjaribu. Si Dula hakutetei uongo.
Binadamu mpigie.
Subiri tumjaribu.
Unataka muulize nini?
Unachukua simu unataka kufanya nini?
Ah, sasa mimi sinishike. Sasa nataka mpigie nini? Ah, piga piga hii. Dula anaga baya. Dula amenyoka hivi. Unamuuliza
Halo. Dula.
Shem.
Mambo.
Fresh wazima.
Wazima. Nilikuwa namuulizia Ndaro, utakuwa umemuona hapo, uko naye huko? Ananiambia yuko huko.
Niko naye sasa tena wapi?
Uko naye?
Yupo hapa.
Unaweza kumpa simu hapo niongee naye mara moja?
Unataka kuongea naye?
Lesi niongee naye.
Hapo Ndaro, hebu shika simu ongea naye.
Halo?
Baby, mambo?
Ni wewe Ndaro?
Nipo hapa nimepumzika kidogo mwanangu Dula.
Unasema?
Nipo kwa mwanangu Dula hapa nimepoa. Wewe uniamini tena?
Hebu mpe simu Dula. Mpe simu Dula. Sema.
Halo, niambie Shem.
Sasa nilikuwa naomba ni ku video call nimuone huyo mtu.
Video call.
Naomba ni ku video call nimuone huyo Ndaro kama uko naye.
Basi hamna neno, piga.
Nipige video call?
Piga video call, si unataka kumuona?
Nikipiga nitamuona Ndaro.
Shem, nakudanganya ili iweje? Piga.
Haya, sawa.
Acha naye Dula anazingua, anakutania wewe mtu masiala masiala. Sasa
Leo nimeongea na mtu sauti yako. Ina maana Dula hajui hadi kugeza sauti yako.
sijajua sasa wewe achana simpigie bana, anazingua. Sasa utanionaje mimi niko huko?
Tulia nimpige video call.
Sasa utanionaje mimi niko nyumbani nawe naye? Na wewe unasikiza maneno ya Dula. Hebu acha ujinga basi nawe naye.
Shem. Hello. Umesema uko naye hapo?
Niko naye.
Hebu mpe simu nimuone. Hebu tumuone.
Jesus! Wewe Dula umenitoa wapi wewe?
Dula. Dula usikate hiyo simu. Dula.
Vitu vya kujiuliza sana kwenye hiyo content au maudhui hayo kwamba pale shida ni shemeji na shemeji yake. Si kama naelewa sipatupa vizuri.
Eh,
Yaani kwamba inawezekana yani shemeji amepitiliza ukali kwamba sometimes Dula huwa yuko na Ndaro.
mm, eh,
Lakini wanafanya mambo yao. Kwamba uko naye hapa, yeye niko naye hapa. Sasa ina maana kwamba hii pia ilikuwa pia ni sehemu ya kuonesha ukali wa shemeji kwamba Dula inawezekana kweli hayuko naye kwa sababu kakaa naye mwenyewe mume wake pale, lakini ili kumprotect mshikaji wake inawezekana bana mshikaji kashaharibu kule.
eh, ndio. Mm. Kuna noma huko.
Ngoja ni mprotect.
Eh,
Sasa protect mpaka unaharibu.
yani mpaka unapitiliza yani.
Basi sawa, karibu sana. Nafikiri unaweza ukapata picha kwamba ni kitu gani ambacho tunakwenda kuongelea hivi sasa. Ni kwamba sanaa inazidi kupanuka na tumeshuhudia vitu vingi sana vikitokeza katika masuala ya sanaa na wasanii wengine kutoka katika level moja kwenda katika hatua nyingine, mbali ya kuendesha maisha yao, lakini tumegundua kwamba kuna namna ambavyo ukitumia platform vizuri ya sanaa unaweza ukapata nafasi nyingine. Tumeona kama kina Professor J rafiki yangu, kina Hamisi Mwinjuma sasa hivi naibu waziri, kupitia muziki huu ambao ni sanaa. Alikuwepo ndugu yetu Sugu. Kuna watu mameneja katika masuala ya muziki, Babtale yuko kule, Keisha na vitu kama hivyo.
Hata nani Kesha.
Lakini sasa tunajaribu kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukadili na hawa ndugu zetu wa macomedian ambao wachekeshaji ambao kimsingi wanatuongezea life. Kuweza kujua tu kwamba hii mipango ambayo inaendelea hivi sasa au kazi wanazozifanya zinaweza kuwafikisha kule ambako wanatamani. Na inawezekana kuna watu wengine ambao hawafikirii kabisa masuala ya siasa, lakini mimi naona kama ni platform nzuri. Sasa basi, Leo tuko naye msanii mdogo wetu Ndaro, ambaye hata katika hiyo video fupi umemwona pale amekaa na wife wake, lakini yalotokea ndo kama yalivyotokea. Tunafuatilia issue ambayo jana ilikuwa inasambaa sambaa kidogo kwenye mitandao kuhusiana na masuala ya ubunge. Na tukataka kujua tu, tumeona kuwa anagombania ubunge. Karibu sana Ndaro.
Da, asante sana.
Habari asubuhi mdogo wetu.
Da, nzuri kabisa, Mungu anafanya.
Mambo yanaendaje huko?
Ah, mambo yanaenda safi kabisa.
Tasnia inakwenda vizuri?
Imenyoka hivi.
Life ikoje?
Safi kabisa. Hakuna kinachoharibika.
Sawa sawa. Na tumeona kuwa umekuja kufuata ubunge hapa 360. Na tutakuwa nataka tujue tu kwa faida ya mtazamaji na sisi wenyewe. Ubunge huu ambao unaofuata hapa ni ubunge upi ambao umefuata 360 asubuhi hii ya leo? Hebu tupitishe kidogo hapa.
Mimi nachofikiria ukizungumzia neno ubunge watu wanaelewa ni mbunge ni mwakilishi wa jopo fulani, aidha labda ni wananchi fulani wa jimbo fulani ambao wanachagua mtu mmoja ambaye atawakilisha wao. Nafikiri ndio imekaa hivyo. Hasa ubunge ambao mimi nimekuja kufuata leo hapa ni ubunge wa jimbo la macomedian. Ukija kuangalia kwenye sekta zingine hivi, labda kama music tayari ndo kama mlikuwa mnatoa mfano hapa, kuna watu ambao shatoka kama tayari ni wabunge, kuna watu kama kina Hamisi Mwinjuma, kuna kina Professor J.
Okay. Yeah. Ndio.
Ukienda kwenye labda tasnia kama za let's say labda waigizaji utakuta watu kama hao.
Yeah, of course wamefanikiwa.
Yeah. Ukija labda kwenye mameneja utakuta hadi kina Babu Tale. Hasa kwa upande wetu sisi comedian, kwa sababu ni tasnia ambayo sasa hivi
Neno hadi. Neno hadi. Neno, unajua kuna maneno ambayo mwaka huu tuliyaweka, eh? Tulisema ukisema bwana miongoni mwa comedians Ndaro ni bonge moja la comedians, anaua vibaya mno. Lakini sio tu comedians, yani mpaka kwenye kuvaa sijui nini nini ni mbaya sana. Lakini tukakubaliana kwamba lakini isiingie.
Lakini ni negative. Ni negative.
Kwa sababu ikishaingia lakini inaturudisha nyuma.
Unaturudisha nyuma.
Kwa hiyo sasa okay, kwa hiyo kuna miongoni mwa maneno hayo ipo ya hadi. Yaani kwamba
Yaani neno likikaa neno hadi mbele lazima lifuate mimi ndo nishindwe.
Kabisa.
yaani pana changamoto sana.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Muona bwana, kwa hiyo mameneja nao wameshajikita huko. Kwa kwenye upande wetu si comedian, nafikiri sijawahi kuona mbunge comedian. Sasa sijajua labda wanaona kama ni bado kuna masiala mpaka kwenye vitu serious. Kwa hiyo mimi binafsi nikajikita nikasema lazima nikawakilishe comedian wenzangu kwenye bunge pale, ionekane kabisa nimekaa kama Ndaro mheshimiwa, watu wanasimama pale hivi kwa ajili ya kunipa heshima yangu mheshimiwa kutoka kwenye tasnia ya comedy huku. Kwa hiyo nafikiri ubunge wangu nilofuata huku ni kuwa mwakilishi au mbunge wa comedian.
Bana, imekaa vizuri sana hiyo.
Yeah.
Safi sana. Hivi unajua Tupa, katika miaka ya nyuma watu kama kina Ndaro walikuwepo. Lakini ni watu ambao walikuwa wanafurahisha kakijiwe tu.
Yes.
Umeelewa vizuri? Kakijiwe. Au pengine kwenye familia kuna mtoto mmoja yeye shule zikifungwa hapa nyumbani wana miss.
Mchekeshaji huyo.
Siku zikifunguliwa shule sasa bana kaja. Basi ni furaha tu. Yaani yeye ni mtu wa kuchekesha tu. Lakini sasa kuitoa sasa kwenye level ile kulipeleka kwenye nyingine, nasema lazima tushukuru sana teknolojia.
Yes. Sana.
Kwa sababu sasa imekuja kuonekana kabisa kwamba huyu jamaa anaweza huyu. Hebu tumrekodi kidogo hapo. Katoka. Si ndio tunaona kina Ndaro hapo. Wewe kwanza yaani ulianzianzia vipi? Maana tujue. Na wewe ulikuwa kwenye level hizo ambazo nazungumza kwamba umekaa maskani tu ukawa unachekesha watu, alafu akatokea mtu mwingine anasema lakini bwana wewe Ndaro bwana wewe umekalia hela bwana. Hivi unavyofanya hii ni pesa.
Nafikiri asilimia kubwa kweli kama ulivyosema, kwenye kila familia kuna wale watoto ambao huwa wako funny, unajua ile. Sasa mimi toka zamani wale mtu tu, unajua ile. Kila kitu lazima nikijaribu, unajua ile. Yeah, afu hata kipindi nasoma shule nilikuwa na uwezo nikafika sehemu nikakuta watu wamekata 10 hivi kwenye kundi. Nikaanzisha kundi langu na ninawapa watu story pale watu.
Piga sana fix.
Nahamisha watu wanakuja upande wangu. Kwa nilikuwa na hizo lakini mimi siwezi kuja kuwa labda msanii wa comedy. Mimi kwa mtu labda naweza nije kuwa msanii hata wa kuimba vitu vingine kabisa yani. Sasa nielewa, nimeenda hapo, nimeenda mpaka nimemaliza shule, nimemaliza form 4, nilikuwa naimba. Yeah, msanii wa shule pale hivi. Nikatoka hapo nimeenda mpaka nimemaliza chuo nilikuwa msanii wa kuimba.
Hukuwaza kabisa kwamba hii kitu inaweza kukuletea hela baadaye.
Hapana. Ila mimi nilikuwa nafanya kwa sababu yani mimi nilikuwa napigisha watu story ili watu wanacheka. Ila mimi siwezi kama mimi ni mchekeshaji. Mimi nawaza ni mtu ambaye natania, mimi ni mtu wa Yes, yani mimi furaha yangu ilikuwa ni kwamba ni watu wacheke.
Ila unasikia furaha wakicheka.
Yani niko lazima nikutanie, nikuzalilishe mradi watu kama wanacheka sikuacha.
Watu wacheke wewe.
Yani nikishagundua Hii ndio inafanya watu wapate furaha. Yaani kama wewe ninavyokutania ndio chanzo cha watu wa furaha, utanisamee bure.
Yeah.
Nitakushambulia mpaka watu watosheke.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa mtu wa design hiyo.
Okay.
Lakini kwa sijakaa kwamba eti mimi nitakuja kuwa comedian, kwa imeenda hivyo. Nafikiri nilikuwa chuo kama mwaka wa pili hivi. Nikaja kukutana content za stand up comedy za Bongo sasa hivi.
Mm.
Nakumbuka zamani tulikuwa tunazoona tu mbele huko. Nikaanza kukutana nao Bongo ambayo ilikuwa nicheka tu.
Mbele Kenya.
Sasa nikawa zile content wanavyofanya, mtu anasimama pale mbele anaongea, watu huko wanacheka. Nikawaza hiki anachokifanya si ndo nakifanyaga mimi nikikutania tania tu hivi.
Mm. Mm.
Nitunge vi story fulani hivi, niweke jokes zangu afu ni kitu ambacho nakiweza.
Mm.
Sikufuatilia, nikaacha kwanza, naangalia tu the way wanavyofanya wengine. Kuanzia hapo nikasema hebu ngoja nianze kujifunza inafanywaje.
Mm.
Nikaanza kuwa naangalia sana video za Churchill, watu wa
Ndio.
Churchill.
Kenya wale. Naangalia baadhi ya video za Bongo hapa pia, nikafuatilia huko najifunza. Nilivyomaliza chuo nikaenda nikawa nafundisha, sababu mimi ni mwalimu.
Okay.
Nimefundisha kama miezi 5 hivi. Fundisha Kigoma huko, ilikuwa shule moja private Nifundisha fundisha.
Wapi hapo? Okay. Mm.
Hasa kipindi naendelea kufundisha, mimi nikawa naendelea kufuatilia hiki kitu ambacho nilikuwa nakiona. Mbona kila wanachokifanya mimi nakiweza.
Mm.
Hasa mimi nilikuwa sikiwazi kwenye engo ya biashara. Mimi nilikuwa nawaza wanaonekana hadi kwenye TV, yani mimi nikionekana basi tu inatosha. Oh, nikawa nadhani inawezekana niendelee kufundisha, kuna piga zangu hii hapa. Kwa hiyo baada hapo nimefundisha baada ya miezi 5 hivi nikawa nishapata vile hela fulani hivi. Nikaona hamna haja ya kufundisha hapa, nikampanga mzee, nikamwambia bana mimi naenda da, kuna shule nyingine nimepata. Sababu mzee wangu anapenda niwe mwalimu sana.
Mm.
Kuna shule moja nimepata, akakubali bwana. Tena akaniongezea na hela nyingine. Alivyonipa hela mimi nikafunga safari nikaja da. Sina shule, sijui nafanyaje, yani sijui ninachokifuata mimi. Unajua ni kwamba mimi ni moja kati ya comedian ambao nilijilipua.
Ndio.
Bahati nzuri nilikuwa na hela, alafu muda huo nifika tu da hivi. Nikaanza kuseti mazingira yangu vizuri, vitu kama hivyo, alafu nikaanza kufuatilia hii comedy taratibu yani. Naenda pale kwenye mazoezi cheka tu, nafanya nini vitu kama bahati, baada ya mwezi mmoja wakatangaza mashindano bwana.
Hapo unapanga umefikia kwa ndugu.
Nimepanga, yani kwa jeuri. Nimepanga. Nimepanga, alafu mbaya zaidi nimdanganya mzee mimi nakuja kufundisha.
Kufundisha.
Mm.
Kwa hiyo akinipigia simu kuniuliza mnaendelea, niambia mambo yanaendelea vizuri. Kwa hiyo mimi ikabidi niwafuatie ratiba. Wakifunga nijue. Unajua nisije nikawa nadanganya vitu kumbe nadanganya tofauti na ratiba. Kwa hiyo nikawa namdanganya mzee hivyo mpaka nimekuja kushiriki mashindano. Mzee siku moja ananiambia mbona kama tunamuona kijana wako kwenye TV anashindana sio anashindana kuchekesha huko.
Anaambiwa sasa.
Hey, jamani kijana wangu mimi si ni mwalimu da.
Da. Yaani mimi nimeinvest huko hela yangu.
Sasa siku moja akavizia naye kwa kila Jumapili mashindano anaruka hivi. Akaenda kaangalia akaniona pale hivi. All the way from Mwanza, mjeshi Kikofia, mjeshi Kikofia, sio Ndaro huyu. Kwa hiyo ikawa hivyo, baada ya hapo nimeshiriki mashindano ndio mpaka leo issue ikaenda vu. Na kumbuka nimemaliza mashindano mwenyewe nikawa mtu wa 5. Haikunikatisha tamaa bado, sikurudi kwenye ualimu, nikaachana navyo, nikaendelea kupambana, nikafocus na vitu vyangu mwenyewe, nikajua nifanyeje, nipite wapi, nipite wapi, mpaka leo niko hapa hivi.
Sawa, tupa kabla hivi unajua hiyo yote tunazungumzia hiyo ni content creation.
Yeah.
Kwamba mtu anakaa anawaza, unajua kumchekesha mtu ni kazi.
Sana.
Ni kazi sana.
Kweli.
Sasa vijana wengi naona wameingia kwenye industry ya wamekuwa ni content creators, yani ni watengenezaji wa maudhui.
Maudhui.
Kiwanda kikoje huko mtaani sasa hivi, hali ikoje?
Nafikiri hali ni nzuri.
Mm.
Hali ni nzuri ila kwa mwenye akili sasa.
Mm.
Mwenye uwezo wa kui-transform hiyo sanaa kutengeneza hela. Unajua kama mfano mimi binafsi mimi nishatoka kwenye stage ya kufanya tu content. Nishafikia stage ya kutengeneza biashara ni kwenye content ambazo nakifanya.
Mm.
Yaani mimi labda naweza kusema mfano kama unaona kwenye tasnia ya comedy, watu wanaona kabisa ni tasnia ambayo sasa hivi iko juu.
Mm. Ndio.
Iko juu, inafuatiliwa, watu wanatengeneza hela. Lakini sio kwamba watu wote wanatengeneza hela kulingana na the way ilivyo.
Mm.
Kiwanda ni kikubwa. Kuna watu ambao watengeneze hela kabisa na kuna watu ambao wanatengeneza hela nyingi na kuna watu ambao wanatengeneza maximum. Ushanipata?
Mm.
Hasa namna kutengeneza mazingira wewe uweze kutengeneza hela nyingi ndo akili yako binafsi kujua kwamba mimi kama msanii natakiwa nifanye hivi, nitengeneze vitu vya design hii, nipite huku, nipite huku, nipite huku. Lakini nikisema kwenye jengo la kiwanda kwa sasa hivi, hela iko nyingi, hela ziko nje nje kabisa. Ni kwamba mtu akiwa serious na kitu ambacho anakifanya anaweza kufanikiwa mara nyingi zaidi na asikumbuke hata kwamba kuna ajira ambazo natakiwa niajiriwe.
Mm.
Yes.
Maisha yanakwenda.
Maisha yanakwenda tena vizuri sana.
Mm.
Yes, ndio unakuta kama hivyo labda mtu ananunua magari, mtu unakuta anaishi vizuri, kuchekesha tu.
Mm. Kuchekesha tu. Mm.
Yes. Ni kuchekesha tu, lakini Sio tu ni kuchekesha na akili pia, unajua kwamba
Si ndio?
Maana neno tu nalo.
nachokichekesha mimi. Yaani neno tu maana limekaa, wakicheka tu ananimwagia hela.
Of course ukiweka
No.
lakini of course sasa kwa yule mlaji yeye anajua unamchekesha tu. Lakini huku nyuma ya pazia kuna maisha.
Yeah. Yeah, yes, kweli kuna maisha.
Na ndio maana tunasema kuna kiwanda, kwa sababu kuna watu kule ndani wanakuangalia bana, hii bana, ukiedit kidogo ukiweka hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo ni
Yes, of course.
Yeah.
teamwork.
Yeah.
Japokuwa wewe ndo unakuwa kama Sterling, lakini kuna watu.
Yeah,
Kwa hiyo ni shughuli kabisa kiwanda.
yeah, kweli.
Tupa.
Bana, hongera sana.
Naam.
Mimi napenda sana. Yaani katika vitu ambavyo navipenda sana ni pamoja na ucheshi. Yaani na mimi nimekuwa nikifuatilia sana Churchill sana sana kusema ukweli. Kina Professor Hamo, kina YY, kina nani. Kwa nikifuatilia sana Bongo hapa nafuatilia sana kina Ndaro, kina nani. Hongera sana kwa hilo kwanza.
Na asante sana.
Lakini pili, kuna vitu vingi tutaongea, lakini kwanza kwa kuanzia mimi nataka kujua miongoni mwa vitu ambavyo kwa sasa hivi viko popular sana ni Ndaro na Mina. Kuna vile viclip vyenu vile mnakuwa wawili kama hicho hapo hicho. Kuna iko, kuna kingine niliona mnatoka Kizimkazi nadhani ile, kuna zipo kadhaa. Nataka kujua ile combination mwanzo wake ulikuwa nini? Yaani kilitokea nini mpaka mkasema bwana sisi inabidi tuwe tunatengeneza, tunafanya kazi pamoja?
Na okay. Kwanza Minali mimi toka namjua enzi hizo najuaga ni mtu anapenda sana comedy. Yaani mtu unajua mimi nimemfuatilia kitambo, nimfollow kitambo hata kabla yeye hajanifollow. Kwa hiyo nikawa sasa ni mtu ambaye hata kwenye uongeaji wake unaona anapenda kutia vijokes vile. Kuna kipindi fulani alikuwa hadi timu, alikuwa kwenye timu ya Cheka Tu nafikiri. Kwa hiyo nikawa ni mtu ambaye anapenda sana tasnia ya comedy kama hiyo. Sasa tulivyoenda paka kaja kama mwanangu, nakumbuka siku moja sijui tulikutana wapi sijui siku hiyo. Aka ananielezea kuhusu comedy, ananiambia sasa mnaua sana, noma sana hizo. Oh, tuueni tushoot. Yani ni mtu ambaye anapenda sana comedy, sio unaelewa.
Yes.
Tuueni basi tushoot content kibao mbona, alafu mleta content tunao sasa siku moja kama masiala tunaambia bana, hebu ngoja mimi niwaze content moja basi tutishe. Poa poa, ikawa tunazungushana hivyo tunapanga content tena. Mimi na Minali ni watu ambao tunaongoza kwa mikakati ambayo haifanyiki. Yaani tukaamua sasa leo tukutane tufanye hivi hivi hivi. Poa poa. Baada ya hapo mimi nakuwa kimya na yeye, kumbe kila mtu anategemea Mungu wangu asinitafute kwanza nipumzike, na yeye kumbe anaanza hivyo hivyo.
Yeah.
Siku inaisha kila mtu ana afadhali. Kumbe wote tumekutana, wote tunaloyo. Kwa hiyo Minali tukakutana kwenye kampuni moja hivi ambao wote tulikuwa tunatangaza simu. Tunatangaza simu sasa inaonekana inabidi tutengeneze content. Kwenye kutengeneza content, kwa hiyo kwa sababu sisi tulikuwa tuna discussion na kuanza kutengeneza content hiyo.
Huko.
Alafu tumekutana pale inabidi tutengeneze content, hasa hapo ilibidi ndio tufanye serious. Tukatengeneza content moja hivi ambayo ilikuwa ni tuna promo hiyo simu. Ile content ikaenda sana ile. Ikawa noma sana. Baada ya tukaanza kuona kama watu ndo wanazihitaji zaidi. Mimi nikipost picha, mbona mpost na Minali siku hizi? Minali na akipost ni hivyo hivyo watu unajua ile.
Anauliza.
Kwa hiyo nikaona kuna haja ya kuwapa content nyingine. Ndio nakumbuka nikawa nimewaza idea moja, ndio ile idea mmeplay pale. Nikawaza ile idea, nikasema hii idea inaweza ikafana Minali, inamfaa Minali. Nikamstoa Minali, nikamstoa TX Dula, nikamwambia mimi na idea. Idea gani? Nikawasimulia pale, akasema okay, nzuri. Na wenyewe akaanza kuchangia pia. Okay, hapa tuongezee hivi, hapa tuongezee hivi, hapa tufanye okay sawa. Tukashoot ile, ikaenda tena na yenyewe ile. Watu nikaanza kukubali. Nikawa tumepotezea. Tukawa tunaendelea na mambo mengine. Sasa mimi nikawa nakutana hata na wasanii wengi wananiambia, mbona unazingua siku hizi hamshuti na Minali? Yaani mimi nikawa kama ndio nasemwa sasa. Yaani mimi najua ile kwamba sasa nikitulia tutashuti. Tukienda hata uwanjani kukutana labda na wanangu kama kina Mbosso, Mbosso anaipenda sana ile. Kukutana na kina Mbosso. Wewe ni mjinga unazingua bwana, mimi kiasi unaendelea na search scoot kabisa. Siku hizi ampost na Minali kabisa.
Sioni vitu.
Nikipost vitu vyangu vingine hawataki, unajua ile. Kwa hiyo nikaona kuna haja nikachora nyingine tena tukapiga tena nyewe kaenda. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tukaanza kutengeneza kama combination fulani hivi. Kwa hiyo ukaja kuona kabisa ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa yani sio tu labda ni Mungu tu ameamua kwamba huyu na huyu wakutane, yani sio kwamba tulitengeneza mikakati sana, no, yani kwamba tu
Ilikuwa na mkono wa Mungu kwa sababu nyie mlikuwa mnawaza of course, afu mkaja kupata kazi wote sehemu moja ambayo ina haya.
yes. Tukafanya tukashoot kwa sababu mwanzo tulikuwa tunawaza tu tufanye.
Baadaye kazi kaja kwa safi sana. Umezungumzia kwamba kwenye hii tasnia kuna watu wanatengeneza hela, kuna watu hawatengenezi hela, na kusema ukweli, kutengeneza hela nacho ni kipaji. Unaweza ukawa una vitu fulani, lakini lile jicho la kutransform hiyo kuwa hela usiwe nayo, na ndio maana Kwa mfano wachezaji wa mpira wa miguu Europe, unapokuwa kijana tu una kipaji cha mpira, unatafutiwa manager ambaye ukishafikisha miaka 18 unatafutiwa wakala. Anakuwa na hiyo, au watu kazi yao itakuwa ni kuhakikisha wanatengeneza hela, yani mnatengeneza hela. Kwa upande wa wewe una manager, una wakala, una mtu ambaye ana negotiate deals kwa niaba yako, au wewe mwenyewe na ndo una kazi ya kuwaza wewe mwenyewe?
No, mimi na team nafikiri. Mimi na team, mimi na manage. Nina kiongozi pia ambaye yani ananimudu.
Bwana.
Yaani unajua kiongozi ambaye anaweza kaniambia no usiende huko. Nikamheshimu, nikasikiliza. Nina watu nina director ambaye mimi natokewa ananishoot vitu vyangu, labda namuelekeza hivi na hivi na hivi na hivi.
Timu hiyo.
Yeah, yani na team kabisa serious ambayo inasimamia project zangu mimi binafsi. Kwamba hata kama ikitokea labda mimi nimetafuta kwa ajili ya deals, naambia bana mimi binafsi siwezi kuongelea hiki kitu. Mimi nawapeleka huko. Mimi naweza nikakuonea, mimi ni msanii. Naweza nikakujibu kitu ukaenda kunitangazia, ah yule anajisikia. Bora ukamtangazia manager, manager fulani anajisikia. Ila ukija kwangu mimi nakuchekea.
Achafuke yeye huko.
Ah kweli bwana. Kumbe ulikuta hata manager alikuja kunishirikisha mimi nikamwambia ah bwana.
Hiyo si.
Kwa hiyo mimi binafsi nimetengeneza timu ambayo inaweza ikasimama kwa niaba yangu. Yes, kwenye baadhi ya vitu. Sababu unajua mimi mwenyewe pia ni binadamu. Kuna mtu anaweza kaja kaniambia bana Ndaro, mimi kitu nimekiwazia labda milioni 10. Mtu akaja kaniambia Ndaro sikia, tuna 700,000 hapa. Nikajisikia vibaya nikakujibu ovyo. Sasa ile unakuta labda wewe uliongea umemaanisha, ila sio kwa ubaya. Mimi nikapanic kile kitu nikakujibu ovyo. Kwa hiyo unaweza ukakibeba kama kilivyo. Ah, yeye yule hamnaga kitu kabisa. Sasa mtu mmoja kisha kubeba vibaya akipeleka kwenda kwa sio nzuri.
Shida inasambaa
Kwa hiyo kuepuka hivyo vitu, mimi na watu ambao wana elimu na hivyo vitu, wanajua namna gani ya kuongea na mtu hata kama amekuja vipi, namna ya kumkataa mtu kwamba bana kwa hiki sisi sawa ni hela nzuri hivi, yani unampanga mtu anaondoka mwenyewe ameelewa, da kweli kwa ule mtu nilivyopewa nani, nilivyopewa profile yake, yes, yani kwa hii hela tunazingua, hebu tujipangeni kwanza.
ile profile.
Kwa hiyo nina timu ambayo nimetengeneza ambayo mimi inanisaidia sana kwenye hivyo vitu.
Unapokuwa mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, raia namba 1, lakini pia na wadau wengine, kwa mfano Kizimkazi, au unapokuwa kwenye event ambayo ni labda kuna siku nadhani nilikuwepo katika event moja ambayo ulikuwepo, ilikuwa ya Mheshimiwa Nape Nnauye Dodoma, alifanya kama dina fulani usiku hivi.
Yeah. Yeah.
Unapokuwa ile event ilikuwa na watu wa siasa wengi, corporate fulani, content zako pale zinakuwa za aina gani?
Okay. Kwanza kabisa mimi napoambiwa labda nina show, mimi kama msanii kitu cha kwanza ambacho nakifanya lazima nijue naenda kuzungumza na watu wa design gani. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili lazima nijue naenda kuongea, yani ninapoenda kufanyia hiyo show ni maeneo gani yamezungukwa na vitu gani.
Audience hiyo.
Kwa hiyo mimi napojua naenda kufanya labda na watu wa siasa, siwezi nikaongelea mambo ya uswazi. Kuna vitu yeye havijui labda. Kuna vitu havijui, mimi naweza kusema labda nikafika labda let's say labda ndio tena kwanza na siasa, labda nimeenda kuongea na watu la wakishua. Alafu mimi naweza kusema ah, unajua bwana nililala njaa siku ya kwanza. Nikalala ya pili, mtu anaona ni muongo. Yaani mtu akishua yeye hajazoea kabisa mambo ya njaa.
Kala njaa.
Ah, au mbona ameanza kuongea uongo tena baada ya kuchekesha, yani unajua ile vitu ambavyo vijui, lakini mtu ambaye ashaye kulala njaa hizo anaelewa, ah, huyu mimi kabisa, unaona? Kwa hiyo kabla ya kwenda kufanya show lazima nifanye research, nijue naenda kuzungumza na watu wa design gani. Sawa, ni viongozi. Ni viongozi kwenye sekta gani? Nijue kabisa mimi nitaongelea sekta hii, nitagusia, nitatania huku, nitatania huku. Kwa hiyo event kama ile ya siasa, vitu ambavyo nilitaka nijifunze mimi binafsi kwanza before kwenda, ni kujua kabisa pale watakuwepo kina Nape, ni wabunge, utakutana kuna mawaziri labda wa fedha, pale wametoka kwenye bunge la budget, pia tutakuwa kwenye dina. Kwa hiyo I'm sure kabisa pale kutakuwa kuna viongozi, kuna labda mkuu wa mkoa, kuna nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata seti zangu ambazo nitazitengeneza, nitatengeneza mazingira ambayo seti ambayo nitakayoiongea inamgusa mtu wa design yoyote, awe mkuu wa majeshi, awe sijui nani, awe wakishua, awe nani, awe mheshimiwa, itamgusa tu.
Tamgusa tu.
Kwa hiyo ndio vitu ambavyo mimi naviangalia before kwenda. Kwa hata pale ndio maana hata mimi nilipopanda pale kuperform nikawazungumzia bana, kuna sehemu nilienda nilikuwa nimekaa mimi mkuu wa mkoa sijui na nini, maana napita mule mule naongelea maisha ambayo mtu yote anaweza kanielewa.
Ulipita mule mule.
Tofauti na nikienda bana nikakutana na vijana tu. Nikakutana bana nimeenda chuo, nifika chuo pale nitaongelea mambo ya sapu.
Lakini siwezi kwenda kuongelea sapu kwa mtu ambaye anajua sasa huyu hajapita chuo.
Tayari.
Hawezi kunielewa. Kwa hiyo kabla ya kwenda sehemu na jaribu kustudy kwanza nijue ile eneo naenda kuzungumza, nazungumza na watu wa design gani, na natakiwa ni deliver vitu gani.
Wewe na mpenzi wako Tunda mlikutana kama mlivyokutana na Mina au ilikuwaje labda? Kabla ya kuchekesha au baada?
Tunda tumekutana nikiwa msanii Viva Comedy. Yeah, alikuwa Tunda ya kwanza ni mwanangu kitambo, yani alikuwa ni mtu anapenda comedy, ni mtu anapenda comedy sana niseme.
Akubali.
Yani mtu anapenda comedy. Kwa hiyo na mimi kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anafanya comedy, alikuwa ni shabiki yangu. Yaani mimi kama nilivyokuwa namkubali, unajua kuna yule mtu namshabikia tu. Sio msanii, sio nini, yaani nilikuwa namshabikiaga tu.
Haimbi.
Yeah.
Hafanyi sijui nini.
Aimbi, sio misi, sio nini. Yaani kifupi kipaji chake ilikuwa ni uzuri wake.
Basi.
Yes, yani vijana wengi tunamshabikiaga the way alivyo, sio ushanielewa. Kwa hiyo naye akawa anashabikia comedy. Kwa hiyo tukawa washikaji, design kama hiyo imeenda kama unavyojua ushikaji wa mwanaume na mwanamke.
Ni kama mua kufanya fimbo.
Yeah.
Yaliyomo yamo au umekutana na mlima kidogo kwenye issue ya mahusiano yako, kwamba ulichokuwa unakitegemea kwa Tunda ndio hicho ambacho unakiona, au pengine kuna changamoto kidogo?
Kwenye Yes. Hapana, hakuna changamoto yoyote. Nilichokuwa nikitegemea nafikiri ndio nachokiona.
Mambo yako sawa, una enjoy.
Yeah.
Okay, safi sana.
Kabisa.
Wale washikaji zako ulikuwa nao wakati unajitafuta wako wapi sasa hivi? Yaani kabla ya kuwa Ndaro wa sasa, na imani kabisa ulikuwa nao na hivi kama hivi au ndo train ishawaacha?
Okay. Kuna wengine no, yani unajua mimi ni muumini sana wa kujifunza namna ya kukua. Kwenye kukua asilimia kubwa, ili uweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna vitu lazima unavipunguza vya nyuma. Na sio kwa sababu tu unavipunguza umeamua, no. Kuna sababu, yani kuna sababu ambazo zinapelekea upunguze. Labda mfano washikaji ambao mimi labda nimekuwa nao. Labda ni washikaji ambao kila siku inabidi tukutane sehemu fulani tupige story sana. Ushaniona? Hao ni wanangu labda. Lakini napofikia stage ambao mimi ule muda ambao nataka tupige story, kwa muda niliofikia inabidi huo muda mimi nifanye kazi. Nisipo Kwa hiyo inatakiwa niwapunguze wale watu ambao wanataka tukutane tu sehemu moja tupige story ili mimi niweze kuendelea na mambo mengine.
Muda haupo tena wa namna hiyo.
Ila in case wale watu wakachange wakaja kwenye design yangu mimi, tayari tuta move nao pamoja. Kwa hiyo
Sio kwamba umewatupa, ni kwamba tu ni nyakati zenyewe haziruhusu.
yes, yani ni muda tayari hauruhusu tena kufanya vile vitu vya zamani. Kuna vitu ambavyo labda kuna watu ambao walikuwa lazima twende klabu. Lakini ishafika stage ambayo mimi labda naweza nikaambia tukikuta klabu tutakosana. Tayari wale watu ambao walikuwa wanatakiwa nao klabu daily tayari yes, wao lazima automatically lazima siwe, mimi sina uwezo wa kuwakataza wasiende club.
Toboi.
Kwa hiyo ili nisiende nao lazima mimi niwapunguze. Sababu sikwambia mimi siende club na nyie msiende, siwezi kuwapangia. Kwa hiyo nataka mimi niwapunguze ili ni move forward. Kwa hiyo ili niweze kupiga hatua kuna vitu ambavyo lazima nivipunguze na lazima kuna watu niwaongeze kwenye profile yangu. Yaani kuna watu ambao labda nilikuwa nashinda sana na watu labda wa klabu, sasa hivi inabidi nishinde na watu ambao wanaweza kanishauri the way nifanyeje kwenye sanaa yangu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ili niweze kufika mbele lazima nipunguze watu ambao walikuwa yes, wanakula muda ambao sio wa lazima.
Kuna issue za ubalozi hizi mzee unazilambalamba sana hapo. Hapo nyuma ya pazia kuna kitu gani? Na bei inakulipa pia.
Yeah, kunilipa inanilipa. Na nafikiri kitu kikubwa ambacho kinanifanya nalamba ubalozi ni vitu kama hivyo, ni kujituma na kuonekana sana. Yes, ambao mimi naamini sana kwenye kutengeneza awareness, yani kujiuza mimi binafsi. Yeah, yani watu waone kazi kwanza before hata vitu vingine. Kwa hiyo kazi zinavyokuwa zinaenda sana zinafikia watu kwa asilimia kubwa, zinazungumziwa. Kwa hiyo kuna muda hadi mtu labda kama ana deal lake anataka akupe. Yeah, anaweza kaja labda kwa mara ya kwanza, bana mimi ni hivi na hivi, na bana mimi kwa hiyo hela hapana. Hapo hapo hamna noma, mnaachana. Kesho akirudi mtaani anakutana na kazi zako huyo huyo, yani wewe mmeshindwana, kesho akirudi anakutana na kazi zako tena.
Anazikuta.
Watu wanakuongelea wewe tu. Kwa hiyo inakuja na kutengenezea mazingira ambayo unakuwa ni unquenchable inaitwa hiyo. Yaani ukwepeki tu kwenye baadhi ya deals ambazo ni za muhimu sana. Kwa hiyo mimi nasema sababu kubwa mimi ya kupata hizo deals ni kufanya kazi ambazo zinawafikia watu kwa asilimia kubwa na zinawaburudisha, kupata engagement kubwa kwenye baadhi ya vitu ambavyo navifanya. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwanza namshukuru Mungu kwenye hiki hapo. Lakini vitu vingine pia ni mipango ya Mungu tu, nisijisifie mimi pia. Yaani mipango ya Mungu, Mungu akishaamua kumpa mtu tu kaamua. Ni riziki ambayo Mungu ameipanga kwa wakati huu.
Akiamua kunyoosha ananyoosha.
Yeah.
Okay.
Bana hiyo PJ, wakati tunamuuliza Ndaro hapo juu ya
Naam. Ubalozi.
Juu ya nani ya marafiki kama yuko nao au la.
Marafiki ya.
Siku moja nakumbuka aliulizwa Sugu. Bwana Sugu alipigiwa simu na radio fulani. Wewe zamani ulikuwa na wasanii uko nao karibu nini, mko nao katika makundi na nini, lakini sasa hivi sasa uko bungeni wale jamaa wanalalamika bwana, uko nao uko peke yako nini,
Nalinga we mbunge.
wewe mbunge nini, imekuwaje?
Unawakataa wana.
Sugu akamwambia, hivi nikuulize, Mzee Kikwete amesoma shule gani ya msingi? Amesoma Msoga. Sasa Mzee Kikwete siku na machizi alikuwa anasoma nao Msoga. Sasa hivi unataka kuniambia na hang nao?
Kweli.
Hapana. Sasa ni levels babu. Huwezi kuipanga. Yaani ni levels tu. Ni kwamba kuna watu wengine wanaona inabidi sisi tujipukutishe nini, wakati watu wengine tunaenda juu. Kwa hiyo sometimes huwezi kuipanga hii kitu. Yeah, sasa hivi na watu wengine nini?
Ni kweli sahihi.
Sio mbaya, ni levels tu. Kaipiga hivyo.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Sasa sera zile ambazo zitakufanya uwe mbunge, mwakilishi wa comedians, mipango yako, mikakati yako ipoje?
Mimi nafikiri cha kwanza unapotaka kuwa mwakilishi au kiongozi lazima uwe na hatua fulani ambayo watu wanaweza kukuamini zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni rahisi kumwamini mtu ananishauri namna kufanikiwa ambaye amefanikiwa. Yeah, isitokee mtu anakuambia bana, angalia video hii namna ya kupata viewers milioni 1 kwa saa, alafu ana viewers 3 miaka 3. Yaani video inakufundisha namna ya kupata views, haina views. Ushaona ninachokimaanisha?
Au mtu mwenge pale anakuletea kitabu How to be rich bwana. Dah brother, sasa wewe mkubwa
Yaani anauza kitabu kinachoelezea namna ya kuwa tajiri.
kweli.
Alafu ana ndala ya blue na kijani.
Kwa nini asikisome kwanza akawa tajiri ili asije kuuza hiyo vitabu mwenge mata. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa mimi binafsi sera zangu ambazo nimezipangilia vizuri ni kwa sababu naamini hata comedian wenyewe wanaelewa.
Hatari.
Kuna comedian wengi kina Tex Dula, kuna watu kama kina Leonardo, kuna watu kama kina Mr.
Ndio.
Mwanya, wanajua kabisa mimi ni mtu ambaye nimepiga hatua fulani kwenye baadhi ya vitu ambavyo nimevifanya, vitu vingi. Ni mtu ambaye nimeobserve vitu vingi kwenye tasnia mpaka nafikia hapa. Ni mtu ambaye nimepitia mikakati mingi, ni mtu ambaye nimetoka stage moja, nimetoka stage nyingine mpaka nikafikia hapa. Na vitu vingi ambavyo nishaona changamoto ambazo zinakumba comedian, kuna ma obstacle kibao. Kwa hiyo sera zangu kubwa, kwanza wenyewe tu wanipitishe mimi nikawa msemaji wao. Hiko ndo cha kwanza. Lakini cha pili, nitahakikisha mimi nakuwa msemaji kwa serikali itambue kwamba kuna comedian ambao wanahitaji wasimamiwe kama inavyosimamiwa taasisi zingine. Kama mtu labda say kwamba labda Mheshimiwa Rais anaposimama anasema bana, tunahitaji kuwekeza leo kwenye labda kwa wasanii wapewe hivi, wapewe hivi, basi anapokuwa anazungumza vile hata comedy iwe kwenye kichwa chake. Ndio maana unaona kabisa hata wapi Kizimkazi tulivyoenda wapi kule Zanzibar kule, nilikuwa mimi na TX Dula nafikiri.
Zanzibar. Mwanza na mimi ni of course.
Yes, tumeenda pale kwa bi mkubwa, kuna vitu vingi tumezungumza naye pale ambavyo sisi kabla hata sijapewa ubunge nimeanza kufanya majukumu yangu, sio unielewa. Kabla sijapewa hata ubunge nimeanza kufanya majukumu yangu.
Umeshawawakilisha.
Nishawakilisha. Nimeenda Zanzibar Kizimkazi kule, nimewakilisha pale kwa mama. Mama amejua kabisa kunipitia mimi, ameiona comedy kwamba tasnia yetu ya comedy imefikia wapi mpaka sasa hivi. Kuna baadhi ya vitu mimi nawakilisha kama comedian watavipata. Hii yote ni kwa sababu mimi nienda kuwawakilisha nikawaongelea. Sasa huo ulikuwa ni mwanzo kabla ya kupewa kula. Hebu imagine nikipewa kula itakuwaje? Kwa hiyo mimi nitakapokuwa mbunge na vitu vingi ambavyo nitawasaidia vingi sana. Kwa hiyo wenyewe wa stay tuned, watoe kula zao.
Okay. Ukisimama juu ya mti mrefu kwenye mnazi kwa mfano, au ukakwea mnazi hivi, alafu ukawatazama comedians wenzio chini kwa chini kwa mbali kidogo hivi, unapata sura gani? Yani unapata taswira gani kwamba huyu namfahamu pengine miaka 4 iliyopita, alafu yule pale yule nimemjua kama miaka 3 hivi. Alafu maisha yao unayaonaje? Sijui kama unapata swali langu unalielewa. Yaani umesimama kwa mfano juu ya mlima alafu unaangalia kwa mji fulani ambao miaka 3 iliyopita haukuwa vile, lakini sasa hivi uko tofauti.
Nakupata.
Ni maisha yakoje?
Nafikiri maisha sasa hivi at least Mungu anasaidia. Kuna mfano mimi kuna muda nikiangalia hivi Naona kabisa kuna comedian ambaye labda mwaka mmoja nyuma ilikuwa ni wale watu ambao yani huelewi, yani mambo yake hayako sawa kama unavyofikiria, lakini sasa hivi ndio hao unakuta ana gari, unafika kwa comedian anaishi vizuri, ushaona vitu kama hivyo.
Mm.
Yani imefikia stage ambayo comedian huwezi kumstua eti hebu una milioni 2 hapo eti akaanza kwa beti ngoja kesho.
Mm.
Yani ni kitu ambacho kipo tu.
Mm.
Yani ni mtu ambaye kwamba wameshatengeneza platform ambayo inawatengenezea kipato.
Lakini unafikiri gari ni mafanikio?
Nafikiri hivi, unajua gari, mpaka mtu kununua gari ni kwamba ameingia kwenye maisha ya matumizi ya kila siku ambayo sio ya necessary.
Mm. Mm. Mm.
Hivi unajua mafuta ni matumizi ambayo sio ya lazima sana.
Mm.
Mtu ukiona mpaka amenunua gari na akawa analimudu kila siku ni kwamba ana uwezo, kwa sababu imagine tuseme tu labda mafuta tu ya labda 30,000 kwa siku tu, mizunguko yake yote hivyo.
Mm.
Kwa mwezi hiyo ni kama 900,000.
Ndio.
Yes.
900,000 huo ni mshahara wa daktari diploma nafikiri huo.
Ah, mzito.
Yes.
Ni mshahara mkubwa tu.
Ni mshahara mkubwa kabisa 900,000.
Mm.
Kwa hiyo 900,000 mtu kuitupa tu kwa mafuta, au ni mafuta tu, hajala, hajavaa, kuna mahitaji mengine. Kwa hiyo unajua maximum hiyo labda kwa mwezi akose tu milioni 5, milioni 4, unajua vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo unakuja kuona kabisa mpaka mtu ana afford vitu kama hivyo hapo ni kwamba tayari kuna mafanikio fulani ashatengeneza ambayo yeye binafsi ana uwezo wa kujimudu na akamudu kitu kingine pia. Yes, unaona comedians sasa hivi wanaoa na wanaishi vizuri na maisha yao, wanafanya biashara zao.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuja kuona kabisa nikiangalia hata tasnia watu wengine wanachokifanya naona kabisa yes, kitu kinalipa.
Mm.
Sawa, mimi na enjoy, napata vitu fulani na napata faida, lakini hata wenzangu pia wanapata.
Mm.
Hata kama kuna wale wengine ambao nilikuwa siwaamini kabisa kama watapata, na wenyewe wanapata kidogo.
Mm. Sawa, mimi swali langu la mwisho nafikiri maana na muda pia unakimbia.
Yes.
Mshua vipi anasemaje sasa? Maanake najua siku za mwanzo nasema da, sasa huyu Ndaro nampeleka shule. Amekuwa mwalimu tena mwalimu mzuri tu na kazi kapata. Alafu sasa hivi kakimbilia huko mjini, akanidanganya mimi mjini kule anafundisha. Kumbe anafanya mambo yake tu ya ajabu ajabu na siku za mwanzo. Sasa hivi Mshua anasemaje?
Tena mshu wangu ndo ni shabiki yangu namba 1 sasa hivi. Shabiki yangu namba 1 sana sababu hakuna kitu ambacho mzazi na feel proud kama kuona kundi zima lote na kushabikia. Kama nikienda Kigoma hivi, tukipita sehemu hivi watu basi na najua na yeye msanii sijui.
Mm.
Kwa hiyo mzee wangu mimi nasema katika watu ambao napenda sana ni mzee wangu, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa shabiki yangu namba 1 kuliko mtu yoyote. Yaani mtu ambaye kuna muda hadi ananiuliza hivi vipi hivi hamna changamoto yoyote, hata kama ni kamera anasema mimi nakununulia, sababu at least mimi mzee wangu kidogo ana uwezo kidogo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye hadi ananiuliza kamera vipi, haileti changamoto? Mimi wewe sema hata kama changamoto yoyote. Sometimes ananipigia, nipo na mashabiki zako hapa, hebu ongea nao kwanza, unajua hizo.
Kwamba naye anavimba nini?
Yani Baba Ndaro hapa, yani unajua ile.
Anavimba ndio.
Mimi
Yes.
Safi sana.
sikupaga.
Yale majuto ya walimu yashaisha.
Sasa wewe mwenyewe kwa maana ananiambia, bana wewe amua unavyotaka wewe, vitajijua.
Mimi nilikuwa na mshikaji wangu mmoja, si nikwambia alichoraga kitatuu hapa.
Sawa sawa. Mm.
Wakati huo alichora kama kinanga hapa.
Ndio. Mshua akamkataa.
Baba yake akamind sana, akasema wewe, mimi kuanzia leo mimi na wewe basi bwana.
Mm. Mm.
Mambo haya ushajichora tatuu.
Mm.
Akaamua dogo, akapambana yule, akaenda zake Marekani.
Mm.
Baada ya mwaka wa pili wa tatu akatuma hela, akatuma mzigo, akarekebisha nyumba.
Mzigo. Mm.
Baada ya miaka miwili akatuma mzigo tena, wakanunua chuma.
Mm. Mm.
Alafu akaja akarudi naye na mke wake, akaja fiza na mke wake.
Kaja physically sasa. Kule alikokataliwa
Sasa yule mama yake anamwambia baba yake, wewe ulikuwa unamkataa, umemtenga, unasema nini kwa sababu ya tattoo?
kwa sababu ya tattoo ya.
Huyo hapo cheki alivyotufanyia renovation ya nyumba. Mimi wewe hujanielewa na hii kosa ndo kosa la familia nzima. Mimi sio kwamba wewe nimemkataa kwa sababu ya tattoo. Mwangalie mimi ninachotaka. Umeona ile tattoo ya Harmonize ya tembo?
Mm.
Tattoo chora kama vile kama ni mgongo uchafuke.
Mm.
Sasa umeweka eti kidoti unamuonesha nani?
Bora uondoke
Ukifanya dhambi iwe imenona. Si ndio ninachokiongea mimi? Tattoo weka, unaona Lionel Messi mguu mzima umechafuka. Zile ndio tattoo sasa.
Uliikataa tattoo ndogo tu.
Mzee.
Pesa sabuni ya roho mzee, usifanye mchezo. Ndaro, tukushukuru sana. Labda pengine kama una cha ziada ambapo pengine ungependa Watanzania wakifahamu, tutakuwa hatuna shukurani pengine tusipotoa japo hata dakika moja ukazungumza na mashabiki zako.
Okay. Okay, mi labda cha kuzungumza ni kuwashukuru tu Watanzania kwa kutusupport, sababu kazi zipo nyingi na bila mashabiki ni kazi bure.
Mm. Mm.
Yes, kazi zipo ila bila mashabiki ni kazi bure.
Kazi bure.
Kwa hiyo bana, waendelee kutusupport kwenye vitu ambavyo tunavifanya kwenye social media zetu, kwenye ma YouTube, wapi, TikTok, vitu kama hivyo. Sisi tunazidi kupambana kwa ajili ya kuwafurahisha wao.
Yes, yani tumeshajirisk. Yani kwa lolote lile mradi wenyewe wa enjoy. Yes, mimi nawashukuru sana Watanzania.
Kwenye Instagram pale unatumia ile Ndaro, sio?
Natumia Ndaro hivyo underscore.
Hiyo nimekuuliza kwa faida ya mtu ambaye pengine alikuwa hajui namna ya kufuatilia.
Yes, nafikiri kwenye Instagram natumia Ndaro. Ukienda utakutana na fake account nyingi, lakini ukikutana yenye blue tick ina followers kuanzia milioni 1 basi ndio hiyo hiyo. Yes, Ndaro. Ukienda TikTok utakuta kuna Ndaro Mjeshi, na yenyewe utakuta hivyo ianzie followers milioni 1. YouTube pia natumia Ndaro TZ. Yes, nafikiri wanifuatilie kwenye social media zangu huko. 14, kazi zipo nyingi sana.
Sawa, Marcel Kitabu sasa nataka leo ukamchekesha pale nyumbani.
Yeah.
Vipi, anajiandaa na kesi gani?
Nani?
Mdogo wangu hapa ana shughuli yake nyumbani, nataka kidogo ukachekeshe chekeshe pale kidogo maisha yaende pale. Vipi unatupangaje hapo? Tujipangeje sisi?
Kwenye shughuli yake.
Mzigo.
Au si ni maongezi, maana kuna watu fulani wa kuongea.
Kule kule.
Basi nikushukuru sana rafiki na mdau wa Clouds 360. Ni kwamba leo ni siku ya Ijumaa na tukasema kwa sababu Ijumaa ni Friday, tukasema tumchukue ndugu yetu Ndaro bana, tukapiga naye story kidogo, na sasa nafikiri umemjua pia kwa undani zaidi Ndaro ni nani. Mwalimu huyu bwana. Lakini sasa ndo kama hivyo, Mshua akawa na mind mara mwanzo mwanzo, lakini baadaye Mshua akakubali na amekuwa shabiki namba 1 wa Ndaro. Comedy inalipa sana na ni kiwanda kikubwa sana hivi sasa, na vijana wengi wamebadilisha maisha yao. Kwa hiyo ukimwona kuna dogo pale nyumbani anachekesha chekesha bana, usimchukulie poa. Hebu jaribu kumfuatilia vizuri, si ajabu akawa ni hela katika siku zijazo. Mimi naitwa Paul James PJ. Kwa niaba ya mwenzangu James Tupatupa, timu nzima, namzungumzia producer wetu Marcel Kitabu, Bwana Shagili Shagili upande wa kamera, ndugu wangu Jose Mwana hapa kule TX pamoja na Ezra Kaaya, ndugu zetu Sam Sasali, na hapana shaka Jumatatu tutaweza kuwa naye hapa, lakini dada yetu Kija Yunus bado yuko katika likizo fupi. Nikutakia weekend njema na endelee kutazama vipindi vinavyofuata kutoka hapa Clouds TV. Asante na kwaheri.